Kwa nini tumekuja kwa wafanyakazi? Ina kampeni mpya ambayo tunasema lipa kila mwezi, kwamba unaweza ukamsomesha mtoto lakini ukalipa kila mwezi. Na ada yetu ya bweni ni 1.5, yani milioni 1.5 kwa mwaka. Anapata chakula, malazi, kila kitu. Na ukiangalia mfumo tulioweka ni wa kisasa sana. Mabweni ya kisasa ambayo yanakuwa na hita nje, vyoo vya kisasa, ndani kunakuwa na hita. Tumesema tuwape hii product watu wa Mbeya na wafanyakazi ambao wanafanya kazi Mbeya ambao makazi yao wako hapa. Lakini kutwa tuna magari ambayo yanapita kila sehemu kwa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo mnaweza mkatumia hiyo fursa, na kutwa na wenyewe tumesema tu kwa bila usafiri ni milioni 1, ni 300,000 kwa miezi mitatu, maana 100,000 kila mwezi. Anapata chai, anapata chakula cha mchana. Lakini ukitaka na usafiri sasa unakuja unachukua form, tunaangalia interval. Kuna wengine wanakaa karibu pale, wengine wanakaa mbali. Sasa kulingana na umbali tunafanya hizo service. Kwa hiyo niona leo nitembee niongea na manager, nikasema na tuko kwenye ziara ya kuongea na watumishi wa mataasisi. Juzi nimetoka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, lakini nikasema kuna watu ndugu zetu na wenyewe wanafanya kazi viwandani huku. Hebu tuanze na TBL. Sasa niliwakuta mimi nafikiri mnatosha, mnaweza mkawa mabalozi. Uzuri wa shule kwamba kija wawili wakaenda wakaona, wanasambaza haraka. Shule yetu ni ya kisasa kidogo, ndio maana tunawafuata watu kuwaeleza product iliyopo kwamba tumekuja tofauti kidogo, kwamba tumejenga shule ambayo tulisema tuje tufanye mapinduzi ya elimu kwa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na mimi ni washukuru. Nimesema hapa maanake hata vibarua wanaanza kusomesha, kwa sababu kila mwezi ukigawanya ni 125,000 kwa mwezi. Kwa hiyo hakuna mtu atakayeshindwa atasingizia, lakini nimeweka mazingira rafiki sana kwa mtoto. Madarasa yetu ni very standard. Unavyoyaona hivyo, inawezekana nimeyapunguza mengine, lakini ni bora zaidi ya unachokiona. Ni tunaenda kidigitali sana. Kwa madarasa yanaongea, lakini tumeweka walimu, tuna darasa la nasale mpaka darasa la sita mpaka sasa. Watoto wameshaanza, lakini hatuwezi kulizika kwamba wanatosha. Tumesema ngoja tutangaze, waione, wasikie na wengine, ili tupate watu wengi wang'ang'anie hiyo fursa. Wenzenu wameshaanza kuleta, na mimi tungependa hata watu wa TBL na wenyewe wafaidike na hiyo fursa, kwa sababu maisha ya saizi huku najenga, huku nasomesha, huku nafanya na mambo mengine. Jambo la kusomesha lisiwe jambo la kutia ugonjwa, kwamba ukitaka kulipa ada basi unapata pressure kidogo. Tumesema tupunguze hizo pressure, kwamba lipa kidogo kidogo, lakini lipa ukisha. Kwa mfano watu ambao watataka kujiunga pale, kwa sababu ni hapa ni TBL, tunawasiliana na manager, tunaleta fomu hapa hapa, upate fursa tu. Kama unataka kuja kuiona shule, tunaleta gari, tunawapeleka pale, mnaona. Kwa mfano wiki hii jeshi la magereza mkoa wa Mbeya watatutembelea pale shuleni. Baada ya hao watakuja chuo cha TIA. Sasa na nyie fursa ni hii, ni yenu, sio kama mnahadisiwa huko na wenzenu, watumishi wenzenu, kwa sababu hii inasaidia watumishi wa sekta binafsi na watumishi wa serikali.